Aya, kama kawaida uko na Kasaruni 254 ndani ya nyumba, niko na Newton, mwanahabari mkuu katika stesheni ya Newtons TV. Wacha tueleze tajriba yake katika utangazaji. Aya Newton, karibu ndani ya nyumba. Ni nini hasa kilichokufanya uanze tajriba huu ya utangazaji?
Kwanza kabla nijibu swali hiyo, ningependa wasikilizaji na watazamaji wote wajue kwamba mimi naitwa Newton. Naitwa Newton Ouma, mimi ni mtangazaji, natangaza habari na kambumbu. Niko na stesheni Newtons TV jinsi alivyosema. Swali lake ni swali nzuri zaidi. Kwanza ningependa mjue kwamba kutangaza kwangu haikuwa tajriba ya kuzaliwa. Nakumbuka nikiwa katika darasa la tatu shule ya msingi, ndugu yangu mkubwa akiwa katika kidato cha nne alikuwa anahofia sana kazi hiyo ya utangazaji, lakini alikuwa na utamani kwenda kuifanya kwenye chuo kikuu. Lakini nakumbuka siku moja timu ya Arsenal ambayo ndio timu yangu ilikuwa ikicheza dhidi ya timu ya Everton. Siku hiyo ndugu yangu akaamua kuchukua karatasi na kalamu, akaanza kuandika majina. Mimi nikamuuliza, mbona unaandika majina ya watu na tayari tunasikia mpira ikitangazwa kwenye redio? Akaniambia wacha, nataka kuambia naweza tangaza. Akatangaza tu vizuri mpira huo kati ya Arsenal na Everton, mimi nikiufuatilia tu kwa karibu na kwa kina zaidi. Lakini babangu aliposikia akitangaza mpira akatutokelea na ukali. Nikamuuliza, baba, mbona hutaki ndugu yangu atangaze? Babangu akaniambia hiyo kazi haina pesa, hiyo kazi watu wanakufa, hiyo kazi sijui haina msimamo dhabiti nchini. Ndugu yangu pia ikamlazimu akabadilisha tajriba, akafanya somo ya ekonomia. Nikasema haiwezi likaenda hivyo. Nikiwa katika darasa la tatu, jinsi babangu alikuwa ameshakataa kazi hiyo, ndugu yangu akaenda katika chuo kikuu cha Egerton akasomea huko ekonomia, haswa ya kilimo. Mimi nikasema sitaachilia. Nilipoenda katika shule ya msingi siku iliyofuata, hiyo ilikuwa siku ya Jumatatu, ilinilazimu katika darasa la tatu kuanza kundi la wanahabari katika, na niko katika darasa la tatu. Nikaanza kutangaza pale katika darasa la tatu kwa lugha ya mama. Mwalimu mkuu akaanza kunipea nafasi pale kwenye gwaride nikiwa katika darasa la tatu, darasa la nne. Lakini sasa nilipofika katika darasa la sita ilikuwa kundi ya tajriba sana, maanake nilikuwa nishakomea hiyo kazi ya kutangaza. Kufika katika darasa la saba, la nane, tayari shule yetu ilikuwa ishajulikana, watu wanatangaza kule. Maanake sikukuu za michezo nilikuwa naenda natangaza kwenye michezo hizo za shule za misingi, na pia siku za gwaride, siku ya Jumatatu na siku ya Jumatatu nilikuwa natangaza habari kule kwenye gwaride. Nilipojiunga na shule ya upili bado tajriba ilikuwa inaendelea tu. Nilikuwa na tamaa ile ya kuonekana kwamba naweza fanya kitu. Unajua ukijihisi kindani tu kiroho kwamba una tajriba ambao wengine hawana, unajihisi tu kila muda unafaa kutangaza. Mwalimu anaingia darasani, wewe unajisikia tu unataka kutangaza. Mwalimu anaingia darasani somo la hesabu, wewe unataka kutangaza. Mwalimu anaingia darasani somo la Kiswahili, unataka kutangaza. Lakini hayo yote bado ilinilazimu kwanza, baada ya kujiunga na shule ya upili lazima nijipange, manake pia swala la muhimu pale ilikuwa ni masomo. Ili lazima nifaulu ndio nipate nafasi pia ya kutangaza. Nakumbuka nikiwa katika shule ya upili nilipewa nafasi yangu ya kwanza, wiki ya kwanza kutangaza kwenye gwaride. Nikatangaza habari kwa lugha ya Kiswahili. Shule mzima ilijaa nderemo, mbwembwembe na sherehe, kwani kile nilichofanya hakijawahi fanyika katika shule hiyo ya Barding, hiyo kaunti ya Siaya kule haikuwahi fanyika. Kwa hivyo kuanzia hapo hadi mwalimu mkuu akasema, kwani tumekuwa tukiongoja mtangazaji, leo tumempata. Na nikawaambia hapa nimetangaza tu habari.
Yeah.
Mja nisikiza nikitangaza mpira ama kambumbu kule uwanjani. Alafu akaniambia ni sawa, sauti yako limekupea nafasi, weekend tunaita mechi ya kirafiki utatutangazia. Nilipotangaza kule nikajipata tu nimefika kwenye kiwango sikutarajia, na niko katika kidato cha kwanza hadi wana kidato cha nne tayari wakaniambia, bana we umekuja hapa na unataka kukuja na ujuaji mingi zaidi. Nikamwambia hapana, ni tajriba tu inanipea nafasi hiyo na lazima nijitume. Kwa maisha yangu shule ya upili nikifika katika muhula wa pili tu kwenye kidato cha kwanza nilijipata mimi ndio naibu mwenyekiti wa kundi la wanahabari shule hiyo.
Na ikanipea motisho. Kufika kwenye kidato cha pili nikakuwa mwenyekiti. Kumbuka sasa kwenye kidato cha pili mimi tayari ni mwenyekiti wa kundi la wanahabari, nimeongoza hadi wale niliowapata wa kidato cha nne. Lakini hiyo haikuwa suala la muhimu. Kitu tulikuwa tukipigania ni kuweza kupata nafasi kule juu ya kuweza kuendeleza tajriba ili kila mtu ajitume. Fika katika kidato cha nne nilikuwa tayari nishajulikana hadi nakumbuka siku moja kampuni ya Royal Media, wale ambao wanafanya na Viusasa, wakuja kule wakaniambia, tulisikia sauti yako mahali, tulikuwa tunataka kuhakikisha kama ni wewe. Nikamwambia ni mimi. Na nashukuru kuna wakati hadi wakanipea hela takriban 10,000 huku, wakanilipia karo. Na pia motisho yangu ilikuwa inatokea sehemu mbalimbali juu kutangaza nimetembea. Nakumbuka nimeenda Kitui, nimeenda Taita Taveta chuo kikuu, nimeenda Southeastern Kenya, nimeenda Thogoto kule kaunti ya Kiambu, nimeenda Embu, nimeenda Meru, kutangaza tu, nimetangaza Kisumu National Polytechnic. Hayo yalikuwa yananipea motisho ya kujijenga. Na nikasema kwamba nilikuwa nataka nafasi ya kutangaza nikijiunga na chuo kikuu baada ya kufanya mtihani wangu wa form 4 ama kidato cha nne. Lakini nikafanya uamuzi kwamba naikujia. Bahati mbaya zile baadhi za chuo vilikuwa ambao nilikuwa nimejiandikisha kuja kusomea utangazaji, zikiwemo Multimedia na Nairobi, hazikuruhusu hiyo shughuli kwangu kuruhusiwa kuifanya kule. Maanake sikupata nafasi, hiyo alama ilikuwa inatakikana na chuo cha Nairobi na Multimedia. Nikajipata nimeitwa Egerton. Nilipoitwa Egerton pia nikapata hawafanyi ile kutangaza ile rasmi, lakini wanafanya kiteknolojia, wanafanya print media na electric media, lakini yangu najua ni verbal, ni kitu inatoka kwa mdomo, sio kuandikwa ama sio kuchapishwa pahali.
Wala kuichapisha pale.
Sasa ikanilazimu tu nifanye ekonomia na sosiolojia, ndio nafanya sasa hivi. Lakini kutangaza ni kitu, ni tajriba ambayo imejengwa kwangu. Sasa mtu hawezi akajua kwamba siifanyi. Kujituma kwangu inanipea fursa ya kuweza kuendelea hata kuliko wale ambao wanafanya hiyo somo la kutangaza. Na niko na matumaini kwamba nimeeleza yale ulikuwa ukihitaji sana.
So Newton, japo ya changamoto ambazo umepitia katika uwanja huu wa utangazaji, umetumia mikakati gani kudhibiti changamoto zile?
Jinsi nilivyokuambia kwamba changamoto zilianza pale kwenye familia yetu. Wazazi kama tayari walikuwa washakuwa na ule hofia kwamba kazi ya kutangaza haina faida ama haina manufaa. Lakini kwangu nilikuwa tofauti, sikuwa nimewaweka wazazi wangu kwa karibu, sikuwa nimewaweka karibu sana kuwasikiliza. Maanake tayari nilikuwa kando na wazazi, kuna watu tayari walikuwa washaona kazi yangu, walikuwa wananiambia mtoto, wewe ni mtoto mdogo, ila tu tunaona siku moja utakuja kuwa mtu muhimu kwenye familia yako ama kwenye kijiji. Nikauliza kwa nini, wananiambia ni mambo magumu zaidi kupata mtoto kama wewe tayari ashajua kitu ile anaweza fanya vizuri, aonyeshe familia, aonyeshe kijiji, aonyeshe walimu, ana tajriba kama hiyo. Sasa matatizo nayo nimepitia mengi, juu hata nikiwa katika shule ya upili. Nipo site tena, nipo site kabisa hapa karibu na uga wa Kasarani. Najua ukiniangalia utashangaa niko maeneo gani, lakini tayari nimefanya matembezi yangu pale kwenye uga wa Kasarani, nimetembea tembea kule na huku kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa shwari. Lakini sasa hivi habari ninayo ni kwamba shughuli hiyo ya uapisho wa rais mteule William Ruto inaendelea. Wageni walioalikwa tayari wamefika. Kumbuka shughuli hiyo nchini Kenya ilifaa kuwa na wageni wa muhimu wakiwemo jaji mkuu wa mahakama ya upeo Martha Koome ambaye alifika shughuli hiyo ya kwanza, akafuatwa na mgombea ama naibu rais mteule William Ruto Rigathi Gachagua na familia yake, akafuatilia rais mteule ambaye anaenda kuapishwa siku ya leo kuwa rais rasmi nchini Kenya, William Samoei Ruto. Suala la muhimu ambao watu wengi walikuwa wanazungumzia ni kwamba ukosefu wa mgombea Wa muungano wa siasa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kukosa kuhudhuria mkutano huo, lakini Raila Odinga alisema kwamba hayupo nchini Kenya, aliondoka hapo jana. Watafsiri wa siasa wanasema kwamba hangependelea kuona kwamba Ruto anaapishwa kama rais akiwemo, lakini hayo yote ni mpito wa wakati. Swala muhimu ambao pia sasa hivi wananchi wanafaa kuanza kujiuliza ni iwapo baadhi za ahadi zilizotolewa na serikali zitaweza kutimizwa. La muhimu ambao nimeweza kuuliza baadhi ya wakazi ya maeneo hii ya Kasarani ni kwamba kitu ila muhimu ambao wanaongoja sana kuona iwapo zitafanyika ni kwamba kuona iwapo serikali ya Rais Ruto itatupilia mbali mfumo wa masomo wa CBC na kuweza kurejelea mfumo wa masomo wa 844. Kumbuka hapo jana waziri wa masomo George Magoha aliomba Rais mteule William Ruto asiweze kutupilia mfumo huo wa masomo wa 844 mbali. Na kando na hayo pia wakulima sehemu mbalimbali nchini Kenya wanasubiri sana iwapo bei za manyiwa ama fertilizer zitaweza kupungua. Kumbuka kwamba wakulima hao wana matumaini na tegemeo sugu, kwani siku zote alikuwa akifanya sera zake za siasa, Rais mteule William Ruto alikuwa akitoa hii ahadi kwa wananchi kwamba ataweza kuhakikisha kwamba bei za bidhaa za lazima kama manyiwa zimepunguzwa. Pia wakazi hao wa Kasarani waliniambia kwamba wanasubiri kuona iwapo Rais William Ruto ataweza kuhakikisha kwamba bei za bidhaa za lazima zikiwemo unga, mafuta za kupika na hata sukari zimepungua, kwani sasa hivi ukiangalia bei za bidhaa hizo ziko juu sana na wananchi wanateseka. Alafu pia la muhimu ambao pia wanasubiri kuona iwapo serikali ya William Ruto itaweza kutekeleza chini ya siku 100 zijazo ni kwani deni nchi ya Kenya inayo kwa nchi za nje itaweza kulipwa kwa haraka ama bado italazimu serikali kuweza kukopa deni mengine, na iwapo watazikopa watatumia mbinu gani kuweza kuzilipa. Kumbuka Ruto alipokuwa akifanya sera zake alikuwa anaingilia sana serikali ya Uhuru Kenyatta kutoshindwa kulipa deni na kuendelea kuchukua deni mingi zaidi kwa hizo nchi za kigeni. Hizo ni baadhi tu za vitu wananchi wanasubiria, lakini pia kuna upande ya wananchi ambao wanasema kwamba hao iwapo anaapishwa apishwi sio swala la muhimu, wanaendeleza shughuli zao za kawaida, kwani bora tu wapate kikulacho mezani. Hiyo sio la muhimu. Lakini pia la muhimu ambao pia mwananchi mmoja alikuwa ananiambia ni kwamba lazima serikali ambayo inaingia kazini angalie mbinu mbadala ya kuweza kuleta wale wa Kenya waliojitupilia mbali kupigia kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kura. Kumbuka Raila Odinga alipigiwa kura na Wakenya wengi zaidi kwa wale idadi ambao walitoka kupiga kura. Idadi ya watu milioni 6.9 ambao sio idadi ya chini zaidi jinsi watu wengine wangesema. Alafu pia wale waliopigia William Ruto kura ni milioni 7.1. Kwa hivyo ni shughuli muhimu zaidi kwa serikali kuweza kuhakikisha wameleta wale wa Kenya pamoja ili waweze kuleta ile umoja na utengano ya wananchi kuweza kuendeleza uchumi. Unajua kama kuna ule utengano hakuna umoja ambao huenda ukaonekana pale. Hizo ndizo baadhi za maneno tu ambayo tunaendelea kufuatilia hapa Kasarani. Mimi nilishajipinda hapa, nimefanya matembezi yangu. Najua watu wengi wanaogopa kuwa site, lakini nilikuwa nishafika site. Hizo ndi baadhi tu za vitu nafuatilia. Naweza pia kuhakikisha kwamba shughuli hiyo ikiweza kuisha, maswala yale ambayo yatakuwa yanazungumziwa la muhimu pia nitaweza kuwajuza. Usikose kwa kwenye Newtons TV pale YouTube, WhatsApp group Newton's News Center, Facebook Daily News Feed, ili uweze kupokea habari hizi na mengine zaidi. Lakini sasa hivi tukutane tena baadaye.